A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wadau, ni tabibu Saif Al-Baalawi kutoka Al Jalila Herbal and Hijama Clinic inayopatikana Mwanakwerekwe Mwembedezo, karibu na nyuma ya skuli ya Kwerekwe A. Ukifika nyuma ya skuli ya Kwerekwe A, wewe tupigie simu, tupo karibu na hapa. Na ningependa kuambia kwamba wakazi wa Dar es Salaam tuna branch yetu ndogo ipo Kariakoo, msikiti wa Dirisa, mtaa Likoma, mnaweza mkaenda pia. Leo hii tutaangazia somo adhim, somo muhimu juu ya maradhi ya bawasiri ambayo maradhi haya yamekuwa yakitesa wanadamu, yakiumiza wanadamu, yakiwapa tabu wanadamu. Na maradhi haya bawasiri yamekuwa yakiwapata wanawake, wanaume, wajawazito na siku hizi wanapata mpaka watoto wa miaka 2, miaka 3 na halikadhalika. Maradhi haya zamani yalikuwa ni ya watu wa miaka 40 na kuendelea, lakini sasa hivi rika tofauti wamekuwa wakipata kutokana na ulaji mbaya, ulaji mbovu ambao unaangamiza nafsi zao. Kwa kweli ni mtihani sana. Kitaalam neno hemorrhoid ndo linavyoitwa, Kiarabu tunaita albawasir, kwa Kiswahili tunaita mgoro. Na maradhi haya mara nyingi yanaathiri njia ya mfereji wa haja kubwa, na mara nyingi sana maradhi haya yanasababishwa na kuvimba kwa mishipa ya njia ya haja kubwa, vena na ateri. Mishipa hii ikivimba inasababisha maradhi ya bawasiri. Na kiukweli maradhi haya ya bawasiri yamekuwa yako ya aina mbili, kuna bawasiri ya ndani na kuna bawasiri ya nje. Yaani hizi ni aina za bawasiri, ziko bawasiri aina mbili, bawasiri ya ndani, bawasiri ya nje. Na mara nyingi sana mtu anapopata maradhi haya ya bawasiri hujikuta yupo kwenye hali mbaya sana. Lakini tuangalie sababu za maradhi ya bawasiri. Sababu ya kwanza kabisa ni watu kwenda kinyume na maumbile, yani ngono kinyume na maumbile. Wale watu ambao wanaoshiriki maswala ya kaumu Luti, ambao Mwenyezi Mungu maswala haya katukataza, maswala haya anayapinga vikali kwenye vitabu mbalimbali vya Qur'ani na vitabu vingine mbalimbali. Na maradhi haya kwa kweli yamekuwa yakisababisha pia na maradhi haya na matatizo haya ya ngono kinyume na maumbile. Kwa hiyo watu waache hizi tabia, kwa kweli sio nzuri, na Mwenyezi Mungu atunusuru na vizazi vyetu na umma wote kwa kweli. Na sababu nyingine ya maradhi ya bawasiri ni jamii kupenda kutumia vitu ambavyo vinavyotokana na mafuta kwa wingi na kuto kuzingatia ulaji wa matunda. Sababu nyingine ni unywaji wa maji na chakula kwa wakati mmoja. Ukila chakula na maji kwa wakati mmoja, maji na chakula kwa wakati mmoja, ni rahisi kupata maradhi ya bawasiri, kwa sababu chakula kinakuwa kinazuia maji, yani maji yanazuia chakula kisisagike kwa wakati, na mara nyingi chakula kinatumia masaa 4 kujisaga. Kwa hiyo chakula kile kinajikuta kinaoza. Chakula kikioza kinazalisha bakteria mbalimbali ambao wanaenda kwenye damu na kusababisha maradhi mengi sana, maradhi ambayo yamekuwa yakitesa wanadamu. Na mara nyingi mtu huyu hujikuta anapata choo kigumu sana. Akipata choo kigumu sana mara nyingi kinasababishwa na tatizo la kula chakula na maji kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kuanzia leo kila chakula ukae saa nzima ndipo unywe maji. Ukishindwa saa nzima japo nusu saa, lakini saa nzima ndio kitaalam zaidi. Na wale ambao wasiozingatia ulaji wa matunda, mboga mboga za majani, wale wanaokaa kitako muda mrefu kama madereva, watu wa maofisini, wale wanaotumia vyoo vya kukaa kwa muda mrefu, katika choo cha kukaa unakaa nusu saa, unakaa dakika 40, wewe bawasiri unaweza ukapata. Na wale ambao wanaotumia muda mrefu sana, mfano kama mtu anakuwa anabeba vitu vizito ambavyo viko nje ya uwezo wake, anapata maradhi haya. Wanawake ambao wanaojifungua wanaweza wakapata pia maradhi haya. Na wale ambao pia wenye ujauzito wanawake ni rahisi kupata maradhi haya. Na mara nyingi mtu mwenye maradhi ya bawasiri anaweza akajikuta anapata dalili mbalimbali. Sikiliza kwa umakini hizi dalili ambazo nitakazokutajia, dalili za maradhi ya bawasiri.
ambazo zitaweza kukupa njia, ambazo zitaweza kukutoa taka, kukusafisha macho uweze kujitibu hili tatizo na Al Jalila Herbal and Hijama Clinic. Moja ya dalili ya maradhi ya bawasiri, moja ya dalili zake ni mtu kwenda haja kubwa kwa ugumu, yani una push, unasukuma choo, choo hakitoki, unakuwa unapata maumivu, na wakati mwingine kikitoka hicho choo kinakuwa kama cha mbuzi. Mavi ya mbuzi tunayajua, kila mmoja anayajua, yanakuwa yanaanguka kama vigololi gololi. Na wakati mwingine unatoa choo ambacho kinachanganyika na damu. Wakati mwingine unatoa choo kikiambatana na maumivu ambayo siyo ya kawaida. Wakati mwingine unapata miwasho ambayo inakuwa siyo ya kawaida, miwasho mikali katika njia ya haja kubwa. Wakati mwingine unajikuta unapata maumivu makali sana, na wakati mwingine kuna linyama linakuwa linatoka katika njia ya haja kubwa. Kama ni mara ya kwanza, ndugu yangu, unaweza ukashangaa. Na wakati mwingine ile linyama linaweza likarudi lenyewe au lisirudi, au ukalirudisha kwa mkono, au lisirudi kabisa likabaki nje na kukusababishia maumivu ambayo yanakuwa sio ya kawaida. Wakati mwingine unaweza ukahisi kama kuna vichomichomi au kama unapigwa pigwa visu katika njia ya sehemu haja kubwa. Ukikaa kidogo unaruka, ukikaa kidogo unaruka. Hii inakuwa ni hatari. Na wakati mwingine ukikaa kitako huwezi kukaa sawa sawa, inabidi ukae kiupande upande kutokana na yale maumivu ambayo unapata. Wakati mwingine mtu ambaye mwenye maradhi ya bawasiri anaweza akajikuta wiki nzima choo hapati, wiki mbili choo anakuwa hapati au anaharisha kupita kiasi. Wakati mwingine damu inakuwa inatoka au inavuja au kuna uchafu uchafu unakuwa unatoka katika njia ya haja kubwa. Niliwahi kumtibu mtu mmoja, alikuwa yeye anatokwa mpaka na uchafu katika sehemu ya siri. Haya maradhi jamani, si mchezo, maradhi si ya kawaida. Anatokwa na uchafu sehemu za siri za nyuma, na uchafu unakuwa unatoa harufu. Akiwa amevaa suruali inakuwa ina au chupi inakuwa inajaa uchafu na kumletea adha na kuto kujiamini. Maradhi ya bawasiri ni maradhi mabaya, naomba ujitibu na sisi Al Jalila Herbal and Hijama Clinic. Hizi dawa unazoziona mbele yako, huu ni mseto mzito, dawa za aina 4, 1, 2, 3, 4. Huu ni mseto mzito wa bawasiri ambao utaweza kuwa suluhisho juu ya matatizo yako. Dawa hizi unazoziona mbele yako ni dawa nzuri sana kwa kutibu maradhi ya bawasiri ya aina ya nje, aina ya ndani. Na dawa hizi zitazuia damu kutoka, zitafanya upate choo kikubwa vizuri, zitasaidia kukufanya nyama isitoke, zitasaidia kuondosha hali ya maumivu makali katika njia ya haja kubwa, na kinyama kile ambacho kinachotoka kidogo itaweza kuyeyuka kabisa. Hizi dawa ni mseto mzito wa kutibu maradhi ya bawasiri, utazipata kwetu sisi Al Jalila Herbal and Hijama Clinic ambayo ipo hapa Mwanakwerekwe Mwembedezo, karibu na skuli ya Kwerekwe A, nyuma ya skuli ya Kwerekwe A. Ukifika hapa piga namba zetu utaweza kutupata. Namba ya simu ambayo unaweza ukatumia ni 0772 878788, 0778 888987, 0659 625151. Na kwa kweli kwa wale wakazi wa Dar es Salaam mnaweza mkafika pale Masjid Idrisa, msikiti wa Idrisa mtaa wa Likoma, kuna branch yetu ndogo tu ambapo unaweza ukajipatia huduma hizo. Na kwa kweli mpaka sasa hivi watu wengi alhamdulillah dawa zetu zimewasaidia, na wale ambao wapo mikoani, wapo nchi za nje, tutaweza kuwatumia kwa njia mbalimbali ambazo zitaweza kuwafikia dawa kwa uaminifu kabisa. Ulikuwa na mimi Tabibu Saif Al-Balawi kutoka Al Jalila Herbal and Hijama Clinic.